Asante sana kocha. Aliwacha walikuwa wanadai.
Mkoa.
Ya, niko vizuri, niko Julio Okoti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichome utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Faisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari, tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta. Huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuonesha, unamdirect mtu hapa, wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au
Na kocha huyu hapa. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona uwanja wa Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Ukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza. Twendeni tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
ongea vizuri sana.
Tushamaliza, tunaondoka.
Kaa.
Kuna chochote?
Usiogope.
Nampisha kijana.
Mpishe president. Wewe hutaki. Mimi sikuhataki wewe, mimi nakuacha tu.
Nampisha huyu hapa mtoto mdogo.
Usiondoke bado msemaji.
Msemaji wetu yuko wapi?
Huyu hapa yupo.
Naona amepooza sana.
Mvue miwani kwa ataona. Ataanguka.
Karibu sana bwana. Tunataka kusikia maneno machache kutoka kwako kama msemaji, na hali ya kikosi iko vipi?
Pita hivyo.
Tunaendaenda vipi Zanzibar? Maana umetoka jana tu. Karibu sana.
Thank you very much, coach.
Welcome.
Thank you very much.
Welcome back.
Kiingereza hii.
Sio ndio umeanza.
Well,
Wewe ndio umeanza English hapa. Umesema mpira unachezwa na laptop, mpira unachezwa na laptop kakwambia na.
Kuna lugha nyingi. Unaona? Hiyo ni analog kweli.
distinguished member of the press, it's an honor to be in front of you today. It's a pleasure also to attend this meeting today. Apparently, I've had some circumstances back in Zanzibar, but that was what is meant to happen before we could join you here. Mbona ukimya mwingi?
Na walikuwa nakutazama. Walikuwa nakutazama.
Ali.
Kwanza Mwijaku kuvaa suti kwenye presi ambayo bosi wako kavaa suti ni dharau.
Ndio maana mimi nimevaa level ya chini, yeye kavaa Almando level ya chini. Kwa niko sawa. Huu mtumba.
Ushajiangusha kabla hata hujafika mbali.
Umenielewa sijui?
Karibuni sana kwanza kwenye huu mkutano na tunafurahi kwamba mmeitikia wito kwa ukubwa. Inawezekana hiki ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 15 kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
Uwanja lazima uulize. Uwanja wa
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
uwanja
Tunacheza jana?
unaitwaje ule uwanja?
Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, huyo ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja, mbili itakuwa na ushindani, tatu itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa support yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama team, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo. Charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu, ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunavyotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Itategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 mjishikilie. Mkija vibaya bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, maji mtatafuniwa. Tuombeane uzima. Mimi ya kwangu ni hayo, asanteni. President, karibu.
Okay, nafikiri ni muda sahihi sasa kwa waandishi wa habari kuuliza maswali. Meza kuu ipo hapa kabla.